Huku jopo maalum la kutathmini uhalisia wa mambo katika sekta ya sukari nchini likitarajiwa kutoa mapendekezo yake kwa Rais Uhuru Kenyatta mwaka mpya utakapoanza, watu zaidi ya milioni 7 wanaotegemea kwa njia moja au nyingine kampuni ya sukari ya Mumias wamezama kwa uchochole na hata baadhi ya familia kuvunjika. Hii ni baada ya kampuni hiyo kushindwa kufufua shughuli zake kwa zaidi ya miezi 9 huku wafanyikazi wakikosa mishahara kwa miezi 16. Na kama anavyotuarifu Faiza Maganga, kando na mrundiko wa madeni kuna minong'ono kuhusu njama ya kuangusha kampuni hiyo ili inunuliwe na mtu binafsi.
Mumias was a giant. Today, it is a pale shadow of its former glory.
Ni kimya cha kaburi kwenye kiwanda cha sukari cha Mumias. Mashine zikisalia bila shughuli, baadhi zikigandwa na kutu.
The last time we crashed was in March this year, so the plant has remained shut for the last 9 months. We just closed because we ran out of cane.
Wakulima wakisusia kuwasilisha miwa kiwandani kwa sababu ya kucheleweshwa kwa malipo, baadhi yao wakishawishiwa na kampuni za kibinafsi kuwauzia miwa iliyokuwa ikitegemewa na kampuni ya Mumias na hivyo kukikosesha kiwanda malighafi. Baadhi nao wakiacha kabisa kilimo hicho.
Kulima miwa unatoka DR, hakuna pesa.
We have farmers who delivered cane way back to 2014, they have not been paid.
Kampuni ya Mumias ni tegemeo la zaidi ya watu milioni 7 kwa jumla. Uhalisi wa athari ya kufungwa kwa kiwanda hicho ukijitokeza katika mji huu wa Mumias ambapo maduka yamefungwa, wenyeji wakiachwa bila njia za kujikimu kimaisha na kutokomea kwenye lindi la umaskini.
School fees ni shida, biashara hakuna. Sasa biashara yetu sasa ni kukata tu na nyasi hizi tukiweka kwa barabara ndio tupate angalau vile watoto wanaweza jisaidia.
Kinkata wenye walikuwa wanaajiriwa hapo kama watu 2,000 saa hii hawana kazi.
Mimi kwa saizi ninakuza miwa kama eka 2 ambayo ni private, nikiwa na matumaini kwamba kampuni itafufuka.
Most of the businesses around really is depending on a few, maybe now the county government, the teachers. That's merely a drop in the ocean for once a community that was enjoying that. So yes, they are feeling it.
Vitalis Makoha ni mmoja wa maelfu ya wafanyikazi ambao wameajiriwa na kampuni hiyo. Kwa miezi 16 sasa hajaonja utamu wa mshahara.
20,000 Kenyans who are employed by Mumias Sugar Company today are now turning out to be jobless and merely beggars. Families, as we speak today, have broken because of just this closure of this company.
Even as the Treasury prepares to pay farmers, then workers are not, workers' plight is not being addressed. We are asking what is the problem. The board has abandoned us.
Bodi ya usimamizi ikidaiwa kuzongwa na mvutano unaotatiza ustawi wa kampuni hiyo.
Mumias Sugar Company ni kampuni ambayo kwa ukweli si kampuni ya kusema kwamba imeanguka. Ni kampuni ambayo inaangushwa na watu ambayo wengi wao wanataka kuinunua hii kampuni.
Ombi la kuomba serikali isichukue mashini ikaweka kwa mkono ya mtu binafsi, kwa sababu maisha itaendelea kutufinya hapa.
MPs wetu wamepotea, hawaongei mambo ya miwa. Kampuni yetu bado iko viable.
Is an investment worth over 30 billion, and workers and other stakeholders, we are committed to it.
Wasiwasi huu ukitokana na msururu wa matukio katika kampuni hiyo, kilele kikiwa huduma za umeme kusitishwa kutokana na madeni.
We were supposed to supply 26 megawatts to the grid, but in the event we don't supply that, we pay a penalty. This is the penalty that has accrued, and now Kenya Power is talking of 1.2 billion.
We are only calling upon the government, if they have that goodwill, why allow Kenya Power to frustrate us? We have an issue with Kenya Power, which is over for arbitration.
Aidha, kampuni hiyo inadaiwa shilingi bilioni 10 na benki tofauti, shilingi milioni 80 na wachukuzi wa miwa, shilingi milioni 10 za kemikali, kando na deni la halmashauri ya ukusanyaji ushuru lililotokana na faini ya kutowalipia ushuru wafanyikazi.
They have frozen our accounts And right now, as we speak, negotiations are going on for KRA to lift their notice so that we can access that money, so that we use it. It will be very hard if they don't do that, because then we have no other revenue source to even start planning for the factory startup.
Asilimia 90 ya miwa inayotegemewa na kampuni hiyo hutoka kwa wakulima binafsi, na japo kampuni ya Mumias inamiliki ekari 10,000 ya mashamba ya miwa, haijitoshelezi. Isitoshe, tayari miwa inaharibikia shambani kwa kukosa kuvunwa kwa wakati unaofaa.
Wakati wa kiangazi miwa huwa inachomeka, na miwa ikichomeka kampuni inaingia hasara sana. Vile naongea hivi, tumepoteza more than 100 hectares kwa cane fires.
The moment we continue staying long, the cane that already went on fire loses sucrose. So it turns out to be just mere fiber.
Awamu ya pili ya makala ya Sukari Chungu itaangazia kampuni ya sukari ya Muhoroni inayomilikiwa na serikali na ambayo imeshindwa kufufuka miaka 17 baadaye. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.